Amen. Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu bado tuna nguvu, bado tuna nguvu kabisa, tuna nafasi ya kuendelea kuomba, tuna nafasi ya kuendelea kulisoma neno lake, yani bado tuna nguvu ndani yetu. Yani mimi ninavyojiona nina nguvu na uhakika hata wewe una nguvu, pamoja na kwamba kuna watu ni mara yao ya kwanza hawajazoea, lakini bado namwamini Mungu atakutia nguvu kwa sababu haufanyi jambo la kibinadamu. Yani unafanya jambo la kiroho na unafanya jambo la kumshirikisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye atakayeweka nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeomba sana kuanzia asubuhi, tuliomba mchana, tuliomba pamoja, jioni tumeomba pamoja, lakini sasa hivi majira haya ambapo tunabadilisha siku, yani huu ni muda ambao siku zinabadilishana kutoka siku ya jana na kuingia siku ya leo, yani kutoka siku moja kuingia siku nyingine saa 6 usiku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu ametupa kibali, hata ndo hivyo tunaingia kuiona siku mpya. Mungu ni mwaminifu sana. Hii ni siku nyingine ambayo ameifanya Bwana kabisa, na unajua yani siku mpya inaanza na sisi tuko macho na tunaingia kwenye maombi. Ni vile ambavyo unapata nafasi. Kuna siku pia nitakuja kufundisha, Roho Mtakatifu akinipa kibali, namna ambavyo una uwezo wa kuikamata siku nzima kwenye maombi, yani kuimiliki, nisemeje, ni kama kupata nafasi ya kuitawala siku nzima, ni kwa kuingia kwenye maombi mapema kabisa. Yani kama hivi, kuna watu hawajaanza maamuzi yao, kuna watu hawajaanza shughuli zao, kuna watu hawajaanza vitu mbalimbali. Sasa wewe ndio unapata nafasi ya kuimiliki. Kwa hiyo unaweza ukaimiliki kibiashara, unaweza ukaimiliki kikazi, ukaimiliki kiroho, kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hii ni nafasi yako pia. Kuna siri nimekupatia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki. Message zenu nimeziona na nimewajibu, na hata kama sijapata nafasi ya kukujibu, lakini hakuna message ambayo imepita kiholela ambayo hatujaiombea. Message zote, kumekuwa na message nyingi, sijui nisemeje, message zaidi kuendelea huko, message ni nyingi sana, na zote tumehakikisha tunazisoma na zote pia tumehakikisha tunaziombea. Yani kwa pamoja hivi tumeomba madhabahuni tukiamini kabisa Mungu anakwenda kutenda kwa kila mmoja, kila hitaji. Watu wamekuwa na mahitaji tofauti, nafahamu wengine mahitaji yenu yanafanana. Kuna watu wengi wanahitaji ndoa, kuna watu wengi wanahitaji kazi, wengi sana. Kuna watu wanatamani kuanzisha biashara zao, kuna watu wengi pia wako kwenye kipindi cha ujauzito wanatamani Mungu aonekanie. Kuna watu wengi pia na vyote hivi Mungu amevisikia. Yani ukisha kiachilia madhabahuni, Mungu tayari, kwa sababu Mungu alisema anakutana na wewe madhabahuni, anakutana na mahitaji yako madhabahuni. Kwa hiyo yeye yupo madhabahuni, alikuwa anasubiri mahitaji yako, anasubiri maombi yako. Kwa hiyo vile ambavyo umeendelea kutuma ndio vile ambavyo yamefika madhabahuni na yanaanza kuhudumiwa, yanaanza kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sasa kwa majira haya hatutaingia kwenye maombi, hivyo nataka tu nikusomee hii mistari, itakuwa ni mingi kidogo, nipe usikivu wako, nipe usikivu wako mtu wa Mungu. Mistari itakuwa mingi kidogo, lakini kuna kitu nataka nikipande ndani yako ambacho kitakupa uhakika wa yule unayemuomba. Nataka Mungu ajitambulishe kwako kupitia hii mistari ambayo unakwenda kuizungumza ama kuitamka mbele zako kutoka kwenye neno la Mungu, Biblia Takatifu. Sawa mtu wa Mungu, kitabu cha, kama una Biblia please naomba tusome wote, lakini pia kama hauna, Mungu akusaidie uweze kuwa nayo ili ninapokuwa nasoma basi tu tuna uwezo wa kusoma pamoja. Naomba tutazame kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 na kuendelea, mstari wa 21, na ikimpendeza Mungu tutaenda mpaka mstari wa 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokitazama hapa ni kuhusiana na Nabii Eliya, Nabii Eliya mtumishi wa Mungu, na namna ambavyo alimtambulisha Mungu kwa miungu wengine, alimtambulisha Mungu kwenye jamii. Yani okay, kabla sijaendelea kuisoma hii, ilifika mahali jamii ambayo alikuwepo Eliya ikawa inashindwa kuelewa yupi ni yupi, nani ni nani, kwa sababu Mungu wa Eliya ni kweli hawajamzoea, lakini sawa, wanaamini anafanya maajabu, anafanya miujiza, lakini kukawa kuna miungu mingine, sawa, nguvu za giza, kuna miungu mingine ambayo pia jamii hii ilikuwa imezoea sana, inawatumia sana hao, na kuna vitu vingi wamekuwa wakifanya. Sasa nini Eliya atakifanya au anatakiwa akifanye ili aweze kumtambulisha Mungu kwenye hiyo jamii, aweze kutofautisha kati ya Mungu Baba, Mungu mwenye enzi, Mungu muumba mbingu na nchi tunayemtumikia, na miungu wengine hawa ama waganga wa kienyeji, wachawi na hizi nguvu zingine za giza. Eliya ndo alichokuwa anataka kukifanya kwenye hii jamii. Kwa hiyo ndo taarifa kamili ambayo imebeba hii taarifa ama huu ujumbe ambao nakusomea. Naomba tuanze kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, Bali ikiwa ni Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu akasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie E Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiondoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limejikamilisha. Eliya alikuwa anachokifanya ni kumtambulisha Mungu aliyembeba ndani yake kwenye miungu ambayo watu wameendelea kuiamini. Kuna watu wengi sana wameendelea kuamini nguvu za giza, kuna watu wengi wameendelea kuamini wachawi, wameendelea kuamini waganga wa kienyeji, wasoma nyota sijui, na ndio maana hata kuna ujumbe nilikuwekea status namna ambavyo ujiepushe sana na marafiki na watu ambao wanakulazimisha au wanatengeneza mazingira ya kukupeleka wewe kwa mganga, eti kwamba utasaidika kwenye biashara yako, kwamba biashara yako itaenda vizuri ama ndoa yako itaenda vizuri. Hapana, nisikilize ninachokwambia na utakuja kunishukuru sana. Nisikilize hiki ninachokwambia. Ukienda kwa mganga sio tu kwamba utapata hasara ya kudhulumiwa mali zako. Nashukuru Mungu kuna mtu alinipigia simu, siwezi kutaja ni kutoka eneo gani, lakini alinipigia simu akasema namna ambavyo alishauriwa na watu, na wakati mwingine hata ndugu wanakuwa na kushauri. Alishauriwa na watu kwamba ili mahusiano yako yakae sawa, yaende vizuri, kuna mganga huyu, hakikisha unawasiliana naye atakusaidia. Aliwasiliana, alikuwa muwazi huyu ndugu, aliwasiliana na huyo mganga, alitoa hela, aliambiwa atume hela, akatuma hela. Na mwisho wa siku yule mganga akawa tu anampa tarehe, anamzungusha, anamdanganya, hakuna kinachotokea, lakini hela tayari ameshatuma. Imagine, wakati mwingine tumekuwa tukisema uachilie sadaka madhabahuni ili Ili tuendelee kuhubiri Injili, ili tununue vifaa, tununue mic, tununue laptop, tununue vitu vingi ambavyo tunavihitaji madhabahuni. Lakini wakati mwingine tumekuwa tukitumia nguvu sana madhabahuni, ila linapokuja swala la kutuma pesa kwa waganga au linapokuja nashukuru huyu ndugu aliniambia alikuwa anatamani majibu ya haraka, majibu ya haraka. Mwisho wa siku hakuna jibu la haraka, mganga hakupatikana, hakutoa msaada wa aina yoyote, ikabidi tu amblock na hakuna kilichoendelea, lakini akarudi madhabahuni. Sasa ni Mungu anayekwenda kutenda kwenye maisha yako wewe mtu wa Mungu, na hakuna msaada mwingine nje ya Mungu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sio tu kwamba utadhulumiwa kwa waganga wa kienyeji ama kwa hao wasoma sijui majini, wasoma nyota, lakini pia kuna mapando ama kuna roho ambazo zitaambatana na wewe, kwa sababu ili wakutendee jambo lao ni lazima kwanza kuna maroho wayapande ndani yako, yani ili tu waweze kupofusha maarifa yako, waweze kukupofusha usione. Na ndio maana wakati mwingine ukiwa ukitoka katika haya mazingira unaanza kujiuliza, hivi niliendaje? Kwa nini nilishiriki hichi kitu? Lakini ni kwa sababu tu walikupofusha na walishikilia ufahamu wako. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Alichokifanya Nabii Eliya, alimtambulisha Mungu, na ndo Mungu ambaye tunaenda kumtambulisha kwenye maisha yetu. Ni kweli huenda tupo kwenye mazingira ambayo kuna nguvu sana za giza, huenda tupo kwenye kazi ama ajira ambazo kuna nguvu za giza ndani yake, huenda tupo kwenye nyumba ambazo kuna nguvu za giza ndani yake, huenda kuna watu tunashirikiana na wana nguvu za giza ama wanatumia nguvu za giza, huenda maadui zetu ambao tunapambana nao labda kwenye kesi ama kwenye majukumu mbalimbali wanatumia nguvu za giza. Sasa sisi tunachokifanya, tunamtambulisha Mungu wa majeshi, tunamtambulisha Mungu wa miungu, tunamtambulisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndio tunayemtambulisha kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usiogope mtu wa Mungu, hatutumii nguvu. Mungu ndiye anayetupigania, Mungu anajipambania mwenyewe. Yani wewe hauwezi ukampambania Mungu au ukamsaidia Mungu, hapana. Mungu anajipambania mwenyewe na Mungu anajisaidia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuendelea kumwamini, kuamini neno lake, halafu yanayobaki, yanayosalia, Mungu yeye anadili nayo. Mungu atadili na changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Kuna watu wamekuwa hawaamini kama tuna Mungu. Kwa nini? Kwa sababu labda umeendelea kupitia magumu, labda umeendelea kulala kitandani muda mrefu, halafu kila siku unasoma Biblia, kila siku unamwamini Mungu. Sasa kuna watu wanasema, sasa ni Mungu yupi ambaye unaendelea kumuomba? Mbona hakutoi hapo kitandani? Ni Mungu yupi ambaye unaendelea kumuomba? Mbona bado unalia kwenye ndoa? Mungu yupi? Mungu yupi? Yani imekuwa ni kama wimbo, Mungu yupi? Ni Mungu yupi? Wanakudhihaki, wanakusema kwa maneno mabaya. Sasa Mungu anakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mungu alaye kwa moto. Mungu ni moto. Mungu ni moto, na anakwenda kujitambulisha. Na napenda kwa sababu ni moto na atajitambulisha kwako kama moto. Inamaanisha kwamba atateketeza na kuangamiza kila baya ambalo limepandwa kwenye maisha yako. Kama kuna marafiki wabaya wanateketezwa kwa moto kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kibaya kilipandwa ndani yako kinateketezwa. Kama ni ugonjwa uliopandwa kwa jina la Yesu unateketezwa. Kama ni umasikini uliopandwa kwa jina la Yesu unateketezwa. Kama kuna kesi ilipandwa ndani yako kwa jina la Yesu inateketezwa. Chochote, kama ni tabia mbaya zilipandwa kwa watoto wako ama kwako, kwa jina la Yesu. Kama kuna dhambi ambayo inaendelea kukutesa na kuzonga kwa wepesi, kwa jina la Yesu inateketezwa kwa moto wa Mungu, inateketezwa. Tunateketeza mapando ya adui, ndoto mbaya ambazo tumeendelea kuziota zinateketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Haya ni maombi kamili kabisa. Endelea kuweka imani yako katika majibu. Mungu anakwenda kuanza kujibu. Mungu anajibu, anajibu. Kuna shuhuda ambazo nimezipata, ikimpendeza Mungu baadaye nitaanza kuziposti, lakini Mungu ni mwaminifu sana, ananitia moyo sana mimi aliyenituma kwa ajili ya kuhudumu mbele yako. Kwa hiyo anajibu sana, anaendelea kutenda. Kwa hiyo usikate tamaa, Mungu atakutendea wema wake. Mungu wa mbinguni akubariki sana uliyeshiriki maombi haya ya mfungo. Kumbuka tunakamilisha saa 12 asubuhi, kwa hiyo itakapofika saa 12 nitarudi tena kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakie wakati mwema. Umebarikiwa na Bwana Yesu.